Jimbo la Mombasa ni mojawapo wa majimbo ya pwani ya Kenya, na jimbo hili jinsi ilivyo katika majimbo mengine ya ukanda huu, Kwale na Kilifi, yamekuwa yakiripoti idadi ya vijana wanaojiunga na kundi la wanamgambo wa ALSHABAAB. Mitaa kadhaa ya Mombasa kama vile Majengo, Mtwapa, Kisauni na Likoni imeripotiwa kuwa na idadi ya vijana waliojiunga na kundi hilo haramu lililo na makao yake nchini Somalia. Serikali ya Kenya miaka ya nyuma ilitoa ilani ya kujisalimisha vijana hao waliojiunga na kundi hilo, na japo idadi ya waliorejea imeongezeka, vyombo vya usalama Mombasa vinaeleza kufahamu sababu za kurejea kwao.
Ya, kuna watu ambayo wanagundua ya kwamba yale walipromisiwa wakati walitoka nchi hii wakienda sehemu zingine sio vile wanaikuta huko. So hao vijana unajua wanarudi wakiwa watu wako na njia njema, na watu wakirudi kutoka hizo sehemu mahali walienda na warudi wakiwa wako na nia njema, tunawapokea. Tunapokea mwanzo, tunaweka hao kwa kikundi. Ni wale watu pia ambayo tukizungumza nao mzuri wanaweza kutupea information nyingi sana kuhusu yale yanatokea, yale yanaendelea hapa kwetu na pia mahali wametoka.
Vilevile ipo miradi mbalimbali inayotolewa na serikali kwa vijana hawa baada ya kupokea mafunzo ya kuwarejesha katika jamii, lakini vyombo vya usalama vingali vinafuatilia wengine ambao wanahisi ni hatari kwa jamii.
Hapa Mombasa kuna pia watu ambayo sisi kama watu ya usalama tunafuatilia, na singeweza kukueleza majina yao. Kuna watu, baadhi ya watu ambayo iko katika data yetu ambayo tunafikiria wanahusika na mambo ya kiuhalifu na wako kwa rada yetu na tunawafuatilia sana.
Kuna ripoti za madai kuwa jamii imekuwa ikidhibiti juhudi za kuwarejesha vijana wanaotoweka kundi la ALSHABAAB, na wale wanaorejea wengine hujikuta wameuawa katika njia tatanishi.
2017 hapo kuna wale walijitokeza na wakasema they are ready to come back to society upande wa Ukunda Diani. Serikali ikafanya mipango wakapewa mapikipiki nini, but unfortunately hao watu walikuja kuuliwa. Hatujui waliuliwa na wenzao, waliuliwa na wale wengine kule waliotoroka. Sasa tukaona ya kwamba njia hiyo haifai, so we should have a better approach, ambapo pia jamii ni lazima iwakubali ya kwamba they are harmless, tukiwa pamoja nao na usalama wao uhakikishiwe ya kwamba hakuna kitu kitawadhuru.
Jimbo la Kilifi pia limekuwa likipokea idadi nyingi ya vijana wanaorejea kutoka Raskamboni, Somalia na maeneo mengine. Vyombo vya usalama hivyo, hata hivyo, vinaeleza kuwa vimeweka utaratibu wa kuwafuatilia vijana wanaojinasua kutoka kwenye kundi hilo la kigaidi.
Kulingana na ile idadi nilipata last year kutoka kwa IOM, ilikuwa watu kama 97 returnees. Yeah, 97. Na wengi wao returnees, mostly origin yao ni Ngomeni, Shela na upande wa Kilifi, Kilifi South hapo Mtwapa.
Usimamizi wa jimbo hili pia unasisitiza kuwa una mfumo mpana wa kuwarejesha vijana hawa katika jamii, lakini wazazi wa vijana walioathirika hutibua juhudi hizo. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Mombasa, Kenya.